Ameyasema hayo akiwa mkoani Arusha wakati akifunga maonyesho ya Nane Nane ya kanda ya kaskazini yaliyofanyika katika viwanja vya Nane Nane Njiro, Arusha. Amesema kuwa uchumi wa taifa la Tanzania unategemea zaidi shughuli za kilimo na ufugaji, ambapo ametoa wito kwa vijana kuwa wabunifu katika shughuli mbalimbali wanazozifanya zikiwemo kilimo na ufugaji ili kuongeza thamani na tija kwenye mazao ya ufugaji na kuondoa migogoro baina ya wafugaji na wakulima.
Wakulima na wafugaji, tusipoamua kwa makusudi kwenda kwenye ufugaji wa kisasa wenye tija, migogoro kati ya wakulima na wafugaji haitomalizika, kwa sababu idadi ya wananchi wa ukanda wa kaskazini waliokuwepo miaka 10 iliyopita sio idadi ya wananchi walioko leo. Kwa hiyo wananchi wanaongezeka. Kitu ambacho nimekifurahia katika maonyesho haya, mabanda karibu yote niliyopita, nimeona ni vijana ambao wapo kwenye mabanda hayo, wabunifu ni vijana. Kwa hiyo unaona sasa sekta ya kilimo inakwenda inabadilisha mtazamo wa kwamba kilimo si cha wazee. Sasa vijana wanalima, lakini vijana kwa kuwa ni vijana wameamua kukifanya kilimo chao, wamekitengenezea swaga, kimekuwa yani kilimo fulani cha kijana kijana ambacho yani hata mwenyewe kinamvutia kwenda shamba, kinamvutia kufanya vitu, kwa sababu wamekitransform kutoka kwenye analogi kuja kwenye digitali.
Kwa upande wake, afisa uimarishaji elimu kanda ya kaskazini katika mradi wa USAID Kizazi Hodari unaotekelezwa na KKKT, Aika Malia, amesema lengo la ushiriki wao katika maonyesho hayo ni kutoa elimu kwa vijana wajasiriamali ya namna ya kuongeza thamani katika mazao wanayoyapata ya kilimo na ufugaji.
Kama mradi tumeshirikiana na wadau mbalimbali kuwapatia elimu au mafunzo ya ujasiriamali. Kuna wengine wamepatiwa elimu za kutengeneza bidhaa mbalimbali kama sabuni, wengine wanatengeneza hizi handcraft materials, wanatengeneza cheni, bracelet na bidhaa mbalimbali. Kwa hiyo mradi tunafanya na serikali lakini pia na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba mafunzo haya ya ujasiriamali wanapewa makundi maalum. Mradi wetu ni mradi wa watoto ambao katika mazingira magumu au hatarishi. Lakini ili kuwafikia watoto inabidi tuwafikie walezi wao kwanza. Na ndio maana tunajitahidi kuwavuta kwa karibu hawa walezi ili waweze kuwa na hali nzuri ya kiuchumi na waweze kufanikisha mahitaji ya familia zao.
Nao wanufaika wa mradi huo akiwemo Kenneth Ndosi na Fidelina Singano wameeleza namna ambavyo mradi huo umewawezesha kuongeza thamani katika mazao wanayoyapata.
Mimi kama kijana kwa namna moja ama nyingine nimenufaika na mradi huu kutokana na kwamba nimepata skills tofauti tofauti, kwa maana ya kwamba sisi kama vijana huwa tuna deal sana na bidhaa za kutengeneza kwa mikono yetu sisi. Na tunatumia dyed material mara nyingi. Kwa hiyo hatujaweza kuleta vitu vyote hapa, lakini kutokana na muda ulivyokuwa, ila sisi tunatengeneza mapambo ya ndani, tunatengeneza vitu vingi ambavyo vinahusiana na mikono. Kuna mafundi nguo, kwa kila kijana ana passion yake ambayo anaweza yeye kuifanya.
Katika kikundi chetu cha Reach Before 40 nilikuja nikiwa sijui baadhi ya vitu kama kutengeneza mapambo, kutengeneza cheni nilikuwa sijui, lakini kupitia mradi wa Kizazi Hodari umetukutanisha kikundi chetu nacho, kuna watu kila mtu na ujuzi wake. Sasa hivi najua kutengeneza mapambo kwa kutumia stick za mishkaki na stick za ice cream.
Kauli mbiu ya maonyesho hayo inasema chagua viongozi bora wa serikali za mitaa kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi.